Kachokozi kana kuchokoza afu kanajificha. Alafu kikatandika kanaanza kwa Bicho mimi na Klaus hatuelewani, Mr. Nice ndo mtoto wa Klaus. Ilikana zitu yenyewe kofi moja chali kiuno kikatega. Haka hapa kakajai.
Moja.
Moja tu kakalala chini. Kama kayatima, yani ese wa binadamu. Kamilioni nduki.
Akakimbia. Suli.
Wizo nduki.
Asante sana mtazamaji wa Dudu Baya TV kwa sababu support yenu imekuwa kubwa sana. Watu wana subscribe, watu wana tufollow kupitia mitandao yote ya kijamii, Instagram, TikTok huko unaweza kumpata pia Dudu Baya. Sasa hivi anatumia TikTok. Ukiandika tu Dudu Baya Official utampata huko. Instagram the same Dudu Baya Official unampata huko. So tunawapongeza sana wale ambao wote wamekuwa wakifurahia maneno kuntu, maneno ambayo yana busara kutoka kwa Dudu Baya. Na kikubwa zaidi ni kusubscribe tu na kutizama hizi video. Comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na video ambayo alizungumzia kuhusiana na wanawake. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Kama kuna makosa yoyote ambayo mnakuwa mnayaona, sio kesi mkiandika hapo kwenye sehemu ya comment, kwa sababu sisi huwa tunapita nazo. Next day tena niko na Dudu Baya. Of course, I go by the name JS Dudu Baya.
Bwana Yesu asifiwe.
Naona
Salamu aleikum. Karibu sana.
asante sana bana. Watu wanapongeza sana kile ambacho nakizungumza. Na kuna baadhi ya watu wanasema si uwe mbunge sasa.
Ya comment ni nyingi na sio sasa hivi tu, kitambo sana watu wana insist, wana demand kwamba niwe mbunge kwa sababu kutokana na harakati zangu. Shanielewa. Na wengine wanaenda mbali wanasema niwe mtumishi wa Mungu kwa maana ya kuwa mchungaji au mtume na vitu kama hivyo. So tumwachie Mwenyezi Mungu na wakati wake ataamua. Shanielewa. Yeah.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo pia watu wamekuwa wakivizungumza sana ni vile ambavyo umekuwa na busara kwenye uzungumzaji wa maneno. Watu wanahisi labda ni kwa sababu ya maisha ambayo aliwahi kuyaishi Dudu Baya ndio maana amekuwa na busara kiasi hiki, kwa sababu kuna mmoja alipost video yako ya nyuma sana akasema kwamba huyu Dudu Baya alikuwa mkatili sana kipindi hicho cha zamani, lakini sasa hivi Dudu Baya amekuwa mpole sana. Jamani, tuishi na watu vizuri. Hiyo pia labda imekuwa ni sehemu ya wewe kuwa na busara kiasi hiki.
Hekima na busara hujengwa na vitu vingi ulivyovikutana navyo kwenye maisha. Na ndio maana elimu ya kutembea ni bora zaidi kwenye maisha ya mwanadamu yoyote yule kuliko ya chuo kikuu darasani. Yaani mwenye PhD, mwenye masters, mwenye degree hata ziwe degree 500, na mtu aliyetembea dunia au aliyetembea nchi hii akakaa na makabila tofauti tofauti, mtembezi anaijua dunia kuliko msomi wa chuo kikuu. Na anaposema mtembezi, kuna kutalii na kutembea. Kutalii maana yake JS, una jamaa kwa Uingereza kakutumia invitation letter, barua mwaliko, kahakikisha umepata visa, ticket kwenda na kurudi, kila kitu, unafikia kwake, anakuanza kukutembeza. Hapa ni London, hapa Manchester, hapa ni uwanja huu hapa. Yaani hapo wewe umeenda kutalii, sio kutembea kutafuta maisha. Ninaposema kutembea, maana yake unaweza ukaenda Ethiopia, Addis Ababa, ukakaa mwaka, ukajua makabila yote ya pale, mpaka hata kia Ethiopia ukakijua, ukajua culture ya pale, ukajua namna ya kuishi na Ethiopia. Ukaenda Uganda, makabila yote ukaishi nayo, ukajua kabila hili nikiishi nayo. Kwa mfano uende Kenya, mimi Wajaluo najua tabia zao, Wakikuyu najua tabia zao, Wakamba najua tabia zao. Ni namna gani Mjaluo nikikaa naye nikae naye vipi? Mwaya Tanzania nikikaa naye naishi naye vipi? Msukuma niishi naye vipi? Mzalamu niishi naye, Mnyakyusa nikae naye vipi? Kwa hiyo ndio napomaanisha kwamba hizi hekima na busara, kutembea, kupenda kujifunza, ndio wingi wa kujua mengi.
Okay.
Ndio maana haya yote ambao watu wanafurahia kupitia Dudu Baya TV ni kwa sababu ya kutembea na kujua vitu vingi. Na ndio maana mimi napongezwa. Kiniuliza mpira na kuchambulia mpira, sababu nafuatilia. Kiuliza siasa natiririka. Kiniuliza mambo ya serikali natiririka, mambo ya uchumi, mambo ya vita, mambo ya burudani. Sasa naelewa vizuri. Yame. Kwa hiyo watu wapende kujifunza, ndio maana kwamba hekima na busara hujengwa pia Tembea na kutaka kujua mengi.
Sawa. Hapo sasa inabidi tuzungumzie kuhusiana na
Hapo hapo mimi nakanusha ujamaa, siniharibie CV yangu. Kusema kwamba mimi ni mkatili. Unajua Watanzania zamani maadui zangu kupitia vyombo vya habari, magazeti ya udaku kipindi hicho walichafua sana image yangu. Ndio maana ya kuja jina Oil Chafu. Majina yangu yote yamekuja kwa maana. Dudu Baya, mimi nimeanza muziki naita Double G, Godfrey Gangster. Kwa sababu hicho game tulikuwa lazima uweke G. GY Gangster Yusuf. Ushanielewa? GWM, TMK, Gangster with matatizo. Lazima ulikuwa unaweka G. Yaani kwa maana neno gangster ndio lilikuwa linawika miaka ile. Mimi nikawa Godfrey Gangster.
Sawa sawa.
Lakini washikizo kutoka nilikuwa naimba kwa energy kubwa, kwa speed kubwa. Nyimbo zangu ukisikiza mwanangu unaweza kwa speed. Sababu nilikuwa napenda sana kuflow kama Trench. Trench nyinyi sasa hamjui. Alikuwa not by nature. Akiwa yeye Vini KG pamoja na Trench alikuwa anatirika sana. Feel me flow, feel me flow. Sikiliza Trench anavyopita. Kwa hiyo speed ya Trench, nilikuwa simbi kama Trench. Nilikuwa rap kama Trench, lakini speed. Ndio maana kipindi hicho msanii wa hip hop ukiwekewa na P-Funk au Master J beat speed 100, msanii wa kuchana lazima utembee mwanangu kama kiberenge, kama speed ya ndege. Chini hapo 80 60 ndio ile kurap kawaida. Kwa hiyo mimi nyimbo zangu zote ilikuwa speed 100. Ushaelewa? Kipindi sasa hivi ni kompyuta, speed 100 ni ya kawaida sana. Siku hizi hadi nyimbo hizi za kina Diamond nani zinaenda hadi speed 120, lakini ni low, yani sio speed. Umeelewa sasa? Kwa hiyo ndio washikaji wakaniita Dudu Baya, huyu sio mtu wa kawaida. Kwa namna anaimba nyimbo 15 20 kwa speed bila kuchoka, wakanipa jina je mapafu ya mbwa. Hayo ni ya washikaji, mshanielewa? Lakini mimi mamba limekuja kutokana na harakati. Mimi ni mamba kutoka kanda ya ziwa, nina sifa za kimamba, mshanielewa? Likaja oili chafu kutokana na wale wanaonichafua. Maadui zangu wananichafua kupitia vyombo vyao vya habari, wananiandika vibaya. Ni image yangu kuichafua, nikamwambia mimi ni oil chafu. Huwezi oil chafu kuichafua, itakuchafua. Baadaye kaja Konki Tatu Master, kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na sasa hivi ndio Putin. Umeelewa vizuri?
Sasa hapo unajua
Kwa hiyo huyu anayosema mimi nimekuwa mkatili. Mimi nimekuwa ni kwanza sipigi mwanamke, sipigi mtoto. Enzi ya Bilikana, siulize wasanii wote wakina Professor J. Walikuwa waonewe sababu mimi nipo.
Ndio maana nikasema hapo nilikuwa nataka kuzungumzia hilo kwa sababu mpaka mtu amecomment hivyo ni kwa sababu ya ile skendo ambayo ilikuwa kubwa sana ya wewe kumpiga ngumi, kumpiga Mr Nice, moja kati ya skendo ambayo ilitrend sana Tanzania, na hapo ndipo watu wakawa na kuona na wakapata hiyo image kwamba Dudu Baya ni mkorofi na ni mbabe, kwa sababu kwa zamani haikuwa kitu ya kawaida kumuona msanii kampiga msanii mwenzake, na wewe ndio ulikuwa unaonekana ni mtu wa design hiyo. Nataka kufahamu hapo kwa Mr Nice. Kwa sababu pia uliwahi kuzungumza kwamba ulikosa show tatu kwa sababu za nje ya Tanzania kwa sababu ya mashtaka ambayo ulikuwa unaendelea nayo. Nini kilitokea?
Kwanza kumpiga Mr Nice, yeye ndio maana kwenye wimbo wangu mimi si mchokozi, wananichokoza wao. Elewa kwamba kuna kachokozi kana kuchokoza afu kanajificha. Alafu ukikatandika kanaanza unaonekana wewe uliye kapiga ndio nani? Ndio mkorofi.
Mchokoza, mkorofi.
Ndio maana nikaimba kwenye wimbo mimi si mkorofi, wananichokoza wao. Mimi kabisa JS, waulize watu wote, hata ninywe pombe vipi, pombe zangu hazinitumagi kupigana. Ila mimi huwa napenda kutetea nikiona watu, yani kwamba wewe JS na anko hapa, mimi niko mbali na siwajui, lakini nikaona wewe JS unamuonea huyu na nikaprove kweli unamuonea huyu, mimi ndo waga natokea pale. Ndo nimefanya sehemu za starehe nyingi, kwenye show zangu nyingi, kuwatetea wale wanaoonewa. Na ndio maana linakuja hata kwenye Bongo Flava, natetea wasanii wanaoonewa. Ushanielewa vizuri? La Mr Nice ilitengenezwa na Klaus. Ndio walikuwa waandaji wa tamasha Prime Time Promotion, kampuni ya Klaus. Uzinduzi wa Njenje, Kilimanjaro Band. Yeye Mr Nice alikuwa mwaliko wa kuimba, Chameleone alikuwa mwaliko. Kumbe Chameleone na Mr Nice walikuwa wameshapigana Dodoma. Kwa walipofika Diamond Jubilee, mimi nilikuwa tu nimekaa Kinondoni, nikamwambia mshikaji wa Madi, Washa gari, Amadi washa gari, twende kwenye show, kwa sababu the Kilimanjaro Band mimi shwari nilikuwa nimeshawazoea, walikuwa kuna ukumbi pale Morocco pale ambapo sasa kuna Airtel. Mr. Nice nishamzoea show zake. Kwa hiyo lengo la kwenda kwenye ile show, kuona show ya Chameleone. Mimi napenda sana kwenda kushuhudia show za wenzangu, nijue huyu kafanya nini na mimi nije nifanye nini next time, kujifunza hiyo. Kufika pale mimi nimekaa, unajua mimi nikifika sehemu ya style napenda kukaa ukutani. Watu wamekaa kule na sipendaje hata kuonekana. Nikawa nimekaa huko kabisa kwenye gate. Watu wote wamekaa wanaangalia jukwaa hapo. Nimeshangaa bouncer kaja. Wanaolinda pale wa Clouds. Dudu Baya, Chameleone anakuita backstage. Kaambia nini? Anakuita, ananiita yeye. Kipindi mimi na Clouds hatuelewani, Mr. Nice ndo mtoto wa Clouds. Kweli nikaenda, nikafika nikawasalimia wazee wangu Kilimanjaro bendi, wale wazee ni watu wazima, shikamoo shikamoo, wakanipokea fresh na nini. Kwa sababu wale wazee wana roho nzuri sana. Tukakaa karibu. Mgeni wako huyu hapa Chameleone. Tukasalimia Chameleone. Chameleone akaniambia una hit sana Uganda. Lazima uje upige show. Unakubalika sana nchini kwangu. Kaambia sawa. Akaniambia na kuomba unitambulishe jukwani.
Yaani kama hyper, kama MC,
Yeye kama MC sasa anavyo, yes, wewe ndio mwenyeji wangu, niite pale jukwani. Kaambia hiyo tu ni kazi ndogo, haina shida. Mr. Nice kaka pembeni, yeye kashamaliza kuimba. Kumbe Mr. Nice imemuuma. Kumbe anachokifanya Chameleone ni kumuumiza roho nani?
Mr.
Mr.
Nice.
Nice.
Walikuwa na ugomvi wenyewe.
Walishapigana Dodoma, ndio nakwambia, ndio wakaja hapa. Si walikuwa wanazunguka kwenye ile tour mikoa yote ile ya safari.
Hiyo ya safari. Okay, sawa.
Kwa wamezunguka Mwanza, sijui Musoma, sijui wapi, Dodoma kikanuka, mimi sijui. Kwa hiyo wamefika hapa Dar es Salaam haongei. Mimi naitwa na Chameleone sijui. Kumbe Chameleone anafanya kumuumiza nani? Kumuumiza roho nani?
Mr. Nice.
Kwa mimi nilipopanda jukwani mic ziko tatu. Ya Chameleone, ya Weasel ule mdogo wake, nyingine imekaa sasa. Kwa mimi nikachukua ile nyingine nikapanda pale. Watu wakashangilia ukumbi mzima. Nikapiga tu chorus, nakupenda mpenzo siyependa cha, nakupenda mpenzo siyependa do. Tikisa shori wa kweli, tikisa manzi wa ukumbi mzima unaitikia. Nikamaliza, jamani, mimi leo siperform. Tuna mgeni wetu kutoka Uganda, Jose Chameleone on stage. Watu wakashangilia Jose Chameleone akaingia na Weasel. Wakaanza kupiga show. Unajua Chameleone watu wanavyomuona anaimba Kiswahili wanajua anajua Kiswahili. Chameleone ukiona hivi Kiswahili chake ni cha kung'ata ng'ata. Zile nyimbo waga anaandikiwa anaimba Kiswahili. Na ndio maana nyimbo za Chameleone, ukiona nyimbo moja ya Chameleone, ile verse ya kwanza Kiswahili, ile ya pili Kiganda, ni ile ile yani ile ile ya Kiswahili anaigeuza Kiganda.
Anageuza tu. Kwa watu chezeaga mchezo eh?
Sio mchezo, ndio muziki.
Watu tunajua ameimba vitu viwili tofauti kumbe
Ah, sio tofauti. Na kuna Mganda ambaye nani, kuna jamaa anayejua Kiswahili Uganda, ndio mwandishi wake mzuri. Ni sasa Red JD anavyoandikiwa nyimbo za Kikongo.
Okay.
Sasa waga anaimba Kikongo, lakini hajui Kikongo. Kwa hiyo unaweza ukaandikiwa nyimbo ya Kifaransa na ukakilemu na ukaimba. Sasa lakini sio kwamba unajua Kifaransa.
Sawa.
So nilipofanya vile ile kushuka tu, nikaiweka ile mic. Mr Nice kwa wivu akachukua ile mic. Chameleone hapo anapiga show na Weasel jukwani, mwanangu wako busy. Mr Nice akachukua ile mic nilioishusha mimi niko huko backstage na wazee wa Njenje, akaanza sasa mshamba huyo. Yaani mimi sasa mshamba huyo Kina Chameleone hawajui, wenyewe wanaendelea kuimba nyimbo zao, mshamba huyo.
Anakuita wewe mshamba.
Mimi baadaye Ruger akashtukia. Ruger akanishika mkono. Anko twende huko. Ruger mimi tulikuwa ananiita anko twende huko. Tukawa tunaenda sasa. Kakutana Mama Swea alikuwa brand manager wa Safari Lager pale, Joseph Saga. Tunaenda hivi, kumbe Ruger ananivuta tutatibu. Baada ya kufika hivi jukwaa tumeshalizunguka hivi. Huko upande wa watu. Sikuna maskrini yale yamefungwa. Two Wise Production wale kuna Frank Mtala. Kamera zinanizoom. Akiongea mzee mshamba huyo, kamera zinanizoom mimi. Nini hiki? Ruger kumbe kashashtukia. Mimi naangalia hivi. Mbona huyo akiongea mshamba afu mimi kamera ukumbi mzima anaonyeshwa mimi?
Kwani Ruger alikuwa anakuvuta kupeleka kule kwenye kamera au ilikuwaje?
Kwa sababu si niko backstage sasa, sionekani backstage, si hamna kamera.
Kwa hiyo yeye alitumika pia kukusogeza ili watu wakuone, au ilikuwa ni plani
Si ndio mpango sasa?
kwamba show iende vizuri au ni ugomvi ambao ulikuwa unatengenezwa?
Ushaelewa? Ushaelewa. Kwa hiyo Baadaye Ruge kanipeleka line ya kwanza, unajua ule mstari wa kwanza kabisa.
Ili wewe unaonekana vizuri sasa.
Yes. Na katikati kabisa watu wote wako nyuma, line ile ya kwanza jukwaa ile hapo. Ndio nikakaa. Ruge naye akakaa pembeni hapo. Na mimi.
Kwa hiyo huku Mr. Nice anapiga mshamba huyo, unaonekana wewe.
Naonekana mimi. Ay mwanangu. Nikaza kwa sababu kilichonigafulisha pale. Nilikuwa tayari na ugomvi na Mr. Nice Billcanas. Alafu kesi kwa mahakama ya Samora iko nyuma ya Billcanas. Umeelewa sasa? Mimi nikazuiliwa, nikawa nakosa show za Uingereza mara tatu Uingereza. Nyingine wakaenda wakina Bushoke badala yangu mimi. Kila mara anafuatwa na watu yaisha yaisha hataki. Kwa hiyo kashanipoteza yani karibu sijui miezi mingapi. Haji mahakamani, haji nini, ananipotezea muda. Kwa hiyo nikaona tena huyo huyo mtu ananitukana, ananipoteza michongo ya hela. Kwa hiyo nikafanya nini? Nikagafulika. Na akili iliyokuja haraka haraka nikasema is better nikutandike mara ya pili, kwa sababu Billcanas nimtandika ndo akateguka kiuno. Nikasema is better kwa sababu unanipotezea muda mahakamani na umetumwa nao Clouds wako. Sasa nakutandika hapa ili ni bora nifungwe, na nikifungwa ni miezi 6. Na miezi 6 nikikaa ni bora nimalize miezi 6 niwe free kuliko wewe nikae mwaka mzima unaniharibia michongo na mahakamani hauji.
Auji.
Ndio plani yangu ya first ikaja ya kiputi pale pale.
Ukapa.
Nikapitana kama upepo.
Eh? Kwa hiyo ulimpiga ngumi au teke au nini?
Sasa kale si ningekaua kabisa. Bilikana zitu yenyewe kofi moja chali kiuno kikateguka.
Kwa hiyo ulienda ukampiga kofi au ulimfanyaje?
Nilinyanyuka kama slow motion hivyo tu. Sasa watu wakajua naenda kumtunza.
Kumbe unaenda kushusha kichapo.
Nikaruka pale jukwani mara ya kwanza yeye nikaruka hivyo nikashindwa kupanda, afu nikarudi tena nikasimama. Baada ya mara ya pili ndo nikajump pale juu. Haka hapa kakajai.
Moja.
Moja tu kakalala chini kama kayatima. Yani aisee wa binadamu. Aje hivi vijitu hivi. Hivi chokozi unaweza kikakuharibia CV.
Na amekuharibia kweli aisee. Kwa sababu yani saizi unavyoonekana watu wanaona Dudu Baya huyu bana.
Ajali haribia. Kwa pale huku mabouncer wakaja Chameleone nduki.
Akakimbia. Si
Wezo nduki. Chameleone moja kwa moja hotelini kajificha.
Hapo mtu kalala chini.
Ndo nikachukuliwa pale na polisi mpaka Central Kalala pale.
Au ulilala ndani sasa. Kwa hiyo na hiyo kesi ambayo ilikuwepo.
Sababu show kama sikosei ilikuwa Jumamosi, kwa Jumapili, Jumatatu nikapelekwa mahakamani. Mahakama ya Kisutu.
Okay.
Kwa hiyo nikawa na kesi naye mahakama ya Samora,
Mbili sasa hapo.
mahakama ya Kisutu, kesi mbili.
Kesi mbili.
Kaende sasa ile kesi cha kushangaza Clouds walidimandi nimeharibu vitu vya milioni 25. Ndio nakwambia sasa. Na wanaonishtaki ni Clouds.
Sio Mr. Nice tena.
Sio Mr. Nice. Mr. Nice shahidi. Njenje shahidi ndio wenye uzinduzi wa album. Wale wazee wa Njenje wakasema hakuna, sisi hatuwezi kuwa mashahidi kwenye kesi ya Dudu Baya. Yule ni mtoto wetu na amekuja kwa nidhamu, katusalimia vizuri. Chameleone kaomba alichoomba Dudu Baya kakifanya, akashuka zaka akatulia. Huyu Mr. Nice ndio mchokozi, hatutoi ushahidi. Clouds pale nguvu zikawaishia. Mr. Nice naye sio alikuwa Bukoba wapi, kapigiwa simu huko naye akasema sitaki kesi.
Akawakimbia.
Akawakimbia. Ndio kesi ikaiweka pale, lakini walikuwa wamedemand milioni. Ndio maana nikikwambia vita ya Clouds haiishi leo. Nishawaambia hata viongozi serikalini, iwe kwenye chama mimi, mgeane jukwaa, mgeane mziki huko huko, usiingilie hii vita. Hii vita ni ya muda mrefu toka 2006. Kwa hiyo mimi adui yangu wa kudumu hapa Tanzania ni Clouds. Kila redio ikija Magic FM wanaweka watu. Ikija Magic FM, EFM anaweka watu. Imekuja Wasafi kapeleka jeshi. Kwa hiyo adui yangu wa kudumu ni Clouds. Sawa? Mamluki wake ni wepesi. Ndio maana Clouds imeshaiteketeza. Ndio maana sasa hivi hata sizungumzie. Kwa sababu unaona kama Urusi. Unajua taifa ambao ni adui wa kudumu wa Urusi ni nani? Sasa hamjui. Nawauliza nyinyi. Ndio maana nakwambia hekima na busara.
Adui wa kudumu hata mpaka dunia igeuke wa taifa la Urusi ni nani? Na waliongea wakati wa vita vya Ukraine. Unajua Marekani sio adui wa kudumu wa Urusi. Na hii vita Ukraine tu kuna mikataba alikuwa amesaini pamoja, ndio pale pale Urusi akavunja mkataba. Kwa hiyo Marekani na Urusi ni kitu kimoja. Yaani wale wanazinguana, kesho wanasaini mikataba wanakuwa kitu kimoja, sio mtu, sio adui wa kudumu.
Pamoja.
Hakuna nchi yote ya Ulaya ni adui wa kudumu Urusi zaidi ya Mwingereza. Yaani taifa adui wa kudumu wa Mrusi ni Mwingereza. Na ndio maana hata vita vya Ukraine pale na mafunzo yote kwa Ukraine ni Mwingereza. Na mkuu wa usalama wa taifa la Urusi alisema adui wa kudumu wa Urusi ni Mwingereza. Kwa hiyo watu wanajuaga ni Marekani, Marekani na Urusi. Uone Trump kaingia, unaona kuna kitu chochote kinaendelea. Walipokuwa kina Joe Biden ndo wasema Trump huyu hapa kaingia na Urusi kitu kimoja. Kwa hiyo Marekani na Urusi sio, Marekani sio adui wa kudumu, ni Mwingereza. Kwa hiyo na mimi hapa kama Putin, adui wa kudumu ni Klaus. Fungua TV yako, fungua radio yako, ataleta watu wake. Clown hapo Alikiba amefungua, kapeleka wakina DJ Diomi, wakina Mwijaku, kina Dula pale, ni wale wale, hawezi kupiga muziki. Kwa hiyo adui wa kudumu Klaus kwangu mimi Mambas 24.
Ugomvi wako na Mr Nice uliishaje sasa?
Ya uliisha tu in peace kwa Mwenyezi Mungu. Unajua Mr. Nice alikuja kujitafakari akajua nilimkosea bro. Shana vizuri. Na ndio maana mpaka sasa hivi mimi na Mr. Nice tuna mahusiano mazuri sana. Si uliona hata Kongo tulikuwa wote.
Yeah, niliona.
Kaja hapa, kaja Dar es Salaam hapa akanipigia simu kwa sababu anafikiaga Mbezi Kibamba. Sisemi Kibamba ndio kwao huko. Kanialika nikaenda nikamtembelea nikarudi hapa. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri. Kwa hiyo hii game ya muziki kuna watu wapo kwa ajili ya kuchonganisha, kuwafanya nyinyi mapunda, kuwafanya nyinyi mang'ombe, mpigane uwanjani, wenyewe wamekaa jukwani wanawaangalia hivi. Muumizane nyinyi, nyasi zingoke huku wao wanachekelea. Kwa hiyo mnafanywa mapunda au wanyama, mnashindanishwa kupigana.
Hiyo
Ndio game ya Bongo Flava. Na ndio maana kumbuka hata kipindi cha nyuma unakuta kundi kama LWP kama unawakumbuka, majitu jitu. Yaani wakishaona tu kwamba katika hao watatu huyu JS ndio mkali, anavutwa.
wanamchukua
Achana na hawa, wewe ndio mkali. Dazi Nunde ilikuwa hivyo hivyo pale, wakachukuliwa wawili, Feruzi na Dazi Baba.
Feruzi.
Wale wakina Lalumbo wote wakafanya nini?
Feruzi.
Kapigwa chini. Makundi yote yalikuwa yanatenganishwa kwa sababu hiyo. Na wasanii wa Bongo Flava hawana uelewa. Mimi uwezo ukaje ukaniambia eti achana na JS wakati JS hajawahi kunikosea. Hiyo haiwezekani baba. Nina akili timamu. Na ndio maana wasanii wa Bongo Flava wanaambiwa gadi, ukiimba tu na Dudu Baya tupige nyimbo zako. Na wananiambia ukirekodi na Dudu Baya hiyo studio yako tutapiga nyimbo. Producer hataki kurekodi. Ukishoot video na Dudu Baya, lakini wana kitu gani sasa? Uliambiwa usirekodi na Dudu Baya. Sasa hivi na ka studio kako uko wapi? Chali. Watu wale studio za zamani wako wapi? Wamekaa ndani na mavyombo yao yanaota mende. Walikuwa ma director wa video wanaambia usishoot, leo uko wapi? Kuna akina director Kenny Safe, kina Anskano, kina nyinyi mko wapi?
Hivi na hapo umeongea kuhusiana na watu kutokufanya kazi na wewe. Na ile ambayo uliimba na Rayvanny ilikuwa ni connection kutoka kwa nani au ni ushikaji tu ulionao wewe na Rayvanny?
Ni ushikaji na unaona na Rayvanny na pia Diamond pale ndo aliinsist. Kwa sababu wakati Wasafi wameniita tuzunguke kwenye show, sababu wao ndio walinipigia simu, kwa sipajui hata hapo headquarters za Wasafi hapo Mbezi. Bro, tunakuomba uje ofisini hapa, na wakanielekeza nikaenda. Tukakaa kikao. Bwana tunakuhitaji kwenye hapo sasa ile konki sasa ile ina hit ile konki nataja shoga nini na nini ile konki tu inawika sasa.
Konki na hiti. Konki.
Shanero Mange Kimavi huko huku. Shanero. Sasa ndo wakaniita mimi tu tuzunguke, nikauliza mikoa mingapi, wakasema mikoa 7, tunaanzia Mtwara. Nikamwambia poa. Tukasaini. Kiukweli Wasafi hawajawahi kunidhulumu hata mia. Mimi nasemaga ukweli. Hawajawahi kunidhulumu hata mia. Tulipata vizuri fresh. Sasa wakati sasa tuko kwenye maandalizi sasa. Diamond alikuwa nje. Kwa ni nchi gani? Rayvanny yuko hapa, Said Fella yuko hapa.
Kaniambia hivi, sasa sijui Diamond kaongea na Rayvanny au Rayvanny sasa kaniambia, bwana bro, hii konki lazima tutoe nyimbo. Nikaambia, wewe unajua sina mpango kabisa sasa hata sifikiri kutoa nyimbo. Sababu hata nikitoa nyimbo inapigwa wapi?
Itapigwa YouTube.
Umeona? Kiburi changu ni kwamba nyimbo zangu ni za kuchezeka mpaka leo. Kwa hata ukinipa show nyomi na watu lazima waruke. Nafikiri Wasai Festival uliona. So ndo akaanza sasa wao kunishawishi. Mimi nikamwambia sitoi nyimbo bwana. Tuendeni hivi hivi na nyimbo zangu za zamani. Tulibishana kama wiki. Hapo mimi nikawa na show Mwanza na Kahama na Shinyanga. Kapanda naye mpaka Mwanza nikamaliza nikaingia Shinyanga. Shinyanga nikaweza ikawa Kahama. Kahama yani wananisumbua tu mimi niko Kahama. Nikamwambia basi poa, hapo Rayvanny yuko na Excuse studio. Wameshatengeneza beat, Rayvanny kasheka verse, kila kitu. Kweli nilivyo tu hapa nikamwambia nimerudi. Kweli nikaenda studio mara ya kwanza na unakutana na Excuse, tuko studio na Rayvanny. Lakini mimi wakati sasa narudi sasa, akili yangu yote ilikuwa verse yangu ni kumchana Mange.
Kwa nini?
Si ndio kipindi hicho sasa vita ile.
Vita.
Yaani verse yangu yote nilikuwa nimeandika ni kumpitia Mange kama upepo.
Kama upepo.
Ndio akina Rayvanny sio akasema achana naye. Tampa kiki tu achana naye. Akasema okay. Kwa ndio tukaanza sasa hiyo mistari mipya sasa ulioisikia. Mpaka tukamaliza nyimbo ikakamilika. Director Ken huyu hapa.
Kashuti.
Tukashoot video mpaka asubuhi. Tulianza saa 2 usiku mpaka asubuhi. Mikocheni kule. Eneo moja tu lile, ila Director Ken alibuni hapa na hapa, lakini ilikuwa ndani tu kwenye ukumbi huo mmoja, creativity. Channel. Kwa hiyo ngoma ikatoka na kweli tuko Mtwara, video hii hapa. Nikamwambia Rayvanny, mimi sina YouTube yenye nguvu. So weka hii ngoma kwenye YouTube. Ndio maana iko kwenye YouTube ya nani?
YouTube yako Ya Rayvanny.
Ya Rayvanny, kwa sababu ni mdogo wangu na muamini na kila kitu fresh. Na hatujai kugombana mpaka leo. Ushanaelewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo hiyo maana ndio konki ilitokea kwa style hiyo.
Sawa. Sawa, sasa brother Konki.
Lakini pia hapo wakati sasa tuko Zanzibar, kuna wimbo kama ulikuwa unaona napo Lego, Lego, Lego.
Lego.
Wasanii wote walikuwa wanaipenda na wote walikuwa nafikiri ulikuwa unaona wasanii wote walikuwa wanapenda madiji yote. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa inafuata. Sasa tuko studio kwa Rayvanny Scenes, tuna record na tulishatengeneza beat. Sasa inakuja tuanze kuweka chorus, mara simu. Rayvanny akaniambia yangu nakuja sasa hivi. Akatoka nje. Akapotea kama dakika 45. Kumbe kaenda kukalishwa kwenye kikao.
Unamrudisha kwenye game nini?
Kwa nini unarekodi naye tena ngoma? Usirekodi naye tutakupoteza. Sababu alijua taizi ili dude tena likitoka hawana pa kupumua. Sababu ile konki yenyewe iliwakaba maji ya shingo. Walishanibania na sichoki konki. Nang'ang'ania na sitoki konki. Naiti hata kama si promote konki. Kwenye listi na kutaja siogopi konki.
Dude ni la moto.
Unaelewa? Kwa ile ni bomu lile. Kutoka Urusi kwenda Ukraine. Unaelewa?
So ikawaje Rayvanny aliporudi studio ilikuwaje?
Sasa Rayvanny unajua ni madogo. Hawajazoea sulubu. Unajua ukijitambua kama mimi siwezi kuanza kumind Rayvanny kwani ni dogo. Anajitafuta. Usimuingize kwenye suluba. Mimi niko hivyo hata JS kabisa ikitokea vita hivi nakwambia JS hapa huwezi kupigana baba. Sababu ukipigana hapo ukitolewa meno utanisumbua mimi kukupeleka hospitali. Wewe kaa kule.
Kaa mbali.
Mimi ndio principle zangu. Waulize wakina Nyandutozi watakwambia. Wakina Chigo wote Kinondoni watakwambia wale madogo wote ambao nilikuwa nakaa nao. Ikitokea mshambia shika simu shika kaa kule. Niache mimi hata wakiwa 10. Sababu wewe ukija hapo ukibutuliwa wewe baada ya ugomvi naanza ukubeba tena hospitali. Sababu najua wewe huwezi. Kwa hata kwenye game siwezi msanii kumwambia kwa nini umekataa kurekodi na mimi. Kwa sababu nilijua Rayvanny kazuiliwa, lakini Rayvanny yeye alinidanganya. Kumbe mimi data
unazo.
Kanambia bro kuna emergency imetokea hivi na hivi tutaendelea kesho. Nikamwambia hapo, tukatoka tukapitia sehemu chakula. Mimi nakaa Mbezi na yeye anakaa, tukatawanyika hivyo. Kesho yake hakuna kilichoendelea.
Mchezo kwa umeishia hapo.
Mchezo kwa umeishia, lakini mimi nikawa nacheka kwa sababu najua Rayvanny akawa anaona aibu kuniambia, lakini nikawa najua kwamba kazuiliwa. Shana, na mimi siwezi kumuingiza kwenye lawama Rayvanny kwa sababu bado ndo alikuwa ndio anaanza game. Umeshanielewa vizuri? Yeah.
Sawa.